Hello family, karibu tena Sekita Mishono and Styles. Leo nimekuletea mishono mipya mizuri ya vitambaa vya mistari. Vitambaa vya mistari ni vitambaa ambavyo haviishi na fashion. Ni vitambaa vizuri mno ambavyo vimekuwa vikipotea vinarudi. Kama umeona hata sasa ni vitambaa ambavyo vinakuja kwa kasi sana kama umepita kwenye maduka ya vitambaa. Hivyo leo nikaona si vibaya kama nitawaletea mishono mbalimbali ya vitambaa vya mistari ili mafundi watapokuwa wanatafuta mishono kwa ajili ya wateja wao wasipate tabu. Kitambaa cha mistari ni kitambaa kinachokubali mishono aina yoyote ile. Ni kitambaa kinachopendeza sana ukipangilia vizuri uelekeo wa mistari. Vitambaa hivi hufaa kwa kushona mashati, I mean shirt dress, two pieces ya suruali na shati au kimono, blouse au shati, loose dress ndefu au fupi, lakini pia kinapendeza pia kushona guberi, magauni ya solo au chalanga na mishono mingine mingi mizuri. Sasa kwa ushauri tu, mara nyingi vitambaa vya mistari hupendeza zaidi mistari ikisimama wima. Humfanya mteja wako akivaa ile nguo yake anaonekana ni mrefu na mrembo. Tofauti na ukilaza ile mistari ikilala hufanya mvaaji aonekane mfupi na ni wa mviringo. Na zaidi sana mteja akiwa mfupi kwa umbo afu na mistari ile ukailaza anazidi kuonekana mfupi zaidi. Hivyo kwa ushauri wangu, unapo design au kushona nguo ya mistari ni vema sana, inapendeza zaidi ile mistari ikisimama au la iwe kwa ulalo, lakini ni mara chache sana unaweza ukashona ikiwa imezunguka, lakini kwa ushauri wangu inapendeza zaidi mistari ikiwa imesimama. Na hivyo naomba upite uangalie mshono mmoja baada ya mwingine, angalia ni mshono gani utakupendeza. Usisahau kulike, then subscribe, na si vibaya ukishare kwa wengine pia waweze kuona mishono mizuri. Karibu sana, tukutane tena video itakayofuata.